Ni katika zoezi la uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapa katika chuo cha utumishi wa umma IPA, ambako takribani wanafunzi 1050 kutoka hapa Unguja na 200 kutokea kule kisiwani Pemba wanatarajiwa kupiga kura. Je, maandalizi ya uchaguzi huu yakoje?
Kwa mwaka huu idadi ya wapiga kura kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea katika sehemu rasmi ya chuo ni wanafunzi 1250 ndani ya kampasi ya Unguja ikiwa inaongozwa na wanafunzi 1050 na Pemba wanafunzi 200. Tumejipanga kuweza kusimamia uchaguzi huu katika hali ya uhuru, haki pamoja na amani kwa lengo zima la kuweka serikali ambayo iliyochaguliwa na wanafunzi kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi wote.
Takribani ya wagombea wawili wa uchaguzi huu katika chuo hiki wamejitokeza kuwania nafasi hii wakiwa na wagombea wawili wa jinsia ya kike. Hapa wanatoa maoni yao juu ya uchaguzi huu.
Kitu ambacho kimenipa msukumo ni kutaka kusaidia wanafunzi wenzangu. Nimeona changamoto ambazo zinawakabili ambazo zinahitajika mtu wa kuwasemea katika uongozi wa chuo kuweza kuwasaidia wanafunzi wenzangu.
Kwa hizo changamoto ndizo zilinijenga na mimi nilipo msukumo ili kwenda kusaidia na mimi angalau kufika katika hatua kubwa zaidi.
Kwenda kupambana na swala la udhalilishaji kwa wanafunzi hususan wanawake, lakini pia na wanaume ambao wanakabiliana na hizo changamoto. Kama nitashinda, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na kushirikiana na vyombo husika ambavyo vinapigania swala hilo la udhalilishaji, na sisi wanafunzi tukijitoa pamoja na serikali za wanafunzi kwenda kupambania, naamini tutashinda.
Kwa hiyo tumeona kwamba tuchukue hii nafasi mimi na mwenzangu ili tuone ni jinsi gani wanafunzi wanaweza kupata ile bima ya afya ambayo itawasaidia katika sehemu mbalimbali, lakini pia kuangalia jinsia, dawati la jinsia.
Naam, kama ambavyo tulivyotoka kusikia mtazamaji, lakini pia kama unavyoona hali ni shwari kabisa katika eneo hili la chuo ambako kunafanyika uchaguzi huu wa kumchagua rais wa chuo. Japokuwa tu kulikuwa kuna changamoto ya kuweza kuanza kwa uchaguzi huu, lakini waangalizi wa ndani wa uchaguzi huu wamesema changamoto hiyo haikuweza kuathiri zoezi hili la upigaji wa kura katika uchaguzi huu.
Naitwa Mahmud Maktuba Haji, ni katibu mkuu wa shirikisho la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Zanzibar za HILFE. Ni mwangalizi wa nje wa uchaguzi. Tumealikwa kuja kuangalia uchaguzi, kuona kwamba unaenda kuwa wa huru na wa haki na kila mmoja anapata haki yake ya kupiga kura. Mpaka sasa uchaguzi unaenda vizuri, kuna usalama, hakuna changamoto kubwa kubwa ambazo zimejitokeza. Changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kuchelewa kuanza kwa muda, lakini sio changamoto kubwa.
Kuhusu uchaguzi, zoezi linaenda vizuri tangu nimefika hapa. Usalama wa wanafunzi, wasimamizi wa uchaguzi, hiyo tume ya uchaguzi iko vizuri, imejipanga.
Nikiripoti kutoka hapa katika chuo cha utumishi wa umma IPA, Naima Zuberi, ZC Habari.